Eh? I'll bless you with one. Na hivyo wewe ufuatilie, usipofuatilia pia itakunywa maji. Sijasikia amen hata moja. Wow. Nitasoma mstari wa 6 hadi 9. Wakiwa hapo wanaweza kunisomea. Ninakimbia na masaa, I only have 20 minutes. No, 5. Yes, tumia hii nikusikie.
Nasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili uwakweze kwa wakati wake.
Endelea mpaka 9.
Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Muwe na kasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi huzunguka-zunguka kama simba agurumaye akitafuta mtu ili apate kummeza. Mpingeni mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso kama hayo yanawapata ndugu zenu kote duniani.
Amen. God bless you. Kuna mzungu mahali? Mzungu ako? Do you have an English person somewhere? You raise you are not an English. You are not accepting. What's wrong? Eh?
First Peter chapter 5, verse 6. So be humble under God's power hand. Sorry. Be humble under God's powerful hand. Then He will lift you up when the right time comes. Give all your worries to Him because He cares for you. Control yourselves and be careful. The devil is your enemy, and he goes around like a roaring lion, looking for someone to attack and eat. Refuse to follow the devil. Stand strong in your faith. You know that your brothers and sisters all over the world are having the same suffering that you have. Yes, they will suffer for a short time, but after that, God will make everything right. He will make you strong. He will support you and keep you from falling. He is the God who gives all grace. He chooses you to share in His glory in Christ. That glory will continue forever. All power is His forever. Amen.
Wow. Hiyo hata si ya kuhubiri, imejihubiri. After you have suffered for a short time, you will make things right. Eh? Wow. So, ninapenda hiyo version, iko very simple. I love that version, it's not complicated. So, the Bible begins in verse number 6 by instructing you to be humble, huh? To be humble under the mighty hand of God. To be humble. It means as a believer, you need always to remain humble, no matter what you are going through. You need to remain humble. Nyenyekea tu, no matter where you are in life and what you are going through. Remain humble. Where? Under the mighty hand of God. And the Bible says by doing that, He will exalt you. This makes me to understand that it is not every believer that God can exalt. It is not every believer that God can lift to higher levels. They are only believers that remain humble. And that's why you need to know the way to be lifted, the way to go up is when you take yourself down. When you take yourself down for the sake of God, then God's hand raises you from down there And he exalts you. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Ukitaka kuinuliwa katika maisha, ukitaka Mungu akupeleke juu katika maisha, level yoyote, iwe katika huduma, katika biashara, iwe katika maisha ya kawaida, area yoyote ambayo Mungu amekusababisha kukua katika maisha, njia ya wewe kuinuliwa ni wakati wewe unaendelea kunyenyekea, wakati unaendelea kukaa chini, wakati unaendelea kujiona ya kwamba wewe hufai. Lakini shida ya kanisa, kila mtu anaonanga yeye ni bora, kila mtu anaonanga yeye anafaa, kila mtu anaonanga yeye ni wa maana kuliko wale wengine. Sasa hiyo ndio kitu ambayo inazuia wengine wetu kuinuliwa, ndio kitu inazuia wengine wetu kupelekwa juu, kwa sababu wakati unapojiona unaweza, wakati unapojiona wewe ni bora kuliko wengine, na unakosa kuelewa ya kwamba si mkono wako umekufikisha hapo penye uko, si nguvu zako, si masomo yako, si bidii ile uko nayo imekufikisha hapo ulipo. Kuna mkono ambao umekubeba ukakufikisha mahali huko, na huo mkono ndio unaweza ukakuinua kupita hapo na ukupeleke kiwango ingine. Sasa wakati unapoanza kujiona wewe ni bora, unazuia huo mkono. Na ndio maana Mungu hafanyangi kazi na watu wa kujiinua, Mungu hafanyangi kazi na watu wa kiburi, Mungu hafanyangi kazi na watu wa kujisikia. Praise the name of the living God. The more unabadilisha masuti, the more unafaa ugaragare kwa vumbi. The more Mungu anakupatia pesa, the more unafaa kushuka. The more Mungu anakupatia amani, the more unafaa kunyenyekea. The more unaenda juu, the more unafaa kurudi chini. Lakini watu wengi kanisani unapata wakati anaenda juu kidogo anamea mbawa, anamea pembe, anaanza hata kutembea inabadilika, kuongea inabadilika, kila kitu changes, everything. Eh? Ukahubiri kidogo ukapigiwa makofi, ukaona sasa wewe hata umetosha. My brother, my sister, safari bado. Kama Mungu atatumika na wewe, basi you must remain humble under the mighty hand of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kiburi imezuia baraka za watu wengi. Kiburi imeporomosha wengi, kwa sababu wakati unaenda juu, Mungu anakuangusha. Wakati unaenda chini, Mungu anakupeleka juu. Sasa si heri uendelee kwenda wakati umejua siri, wakati ushatambua siri. Na kuna wengine wetu hatujafanikiwa kwa sababu ya kujigamba. Mungu anafanya kitu kadogo kwa maisha yako, unaanza kutangaza, dunia yote imejua. Unaanza kutangaza kidogo kwa social media, umeposti kwa Facebook pale, kila mahali ukitembea, kila mtu anajua. Kakitu kadogo tu. You don't know, the more you are publicizing it, the more unatangaza, the more una attract, unavutia ile jicho mbaya. Jina la Bwana lipewe sifa. The more unatangaza, the more ile sikio mbaya inasikia. Sasa itahakikisha kwamba huwezi kupita hapo. Wewe unaenda wapi? Tulisema hautaenda. So kuna vitu zingine when God is doing them in your life, remain silent. Tulia, nyamaza, nyenyekea. Endelea kumwabudu Mungu. Endelea kumtumikia Mungu. Humility hailetangwi tu na umasikini peke yake, hata wakati utatajirika, baki hivyo. Watu wakiinuliwa kidogo wanaona wale wengine ni wajinga, ndio kwa sababu hawajafika mahali wako. Wakati ndoa yako ina amani na ingine inavurugana, unaona hao ni washenzi, hawajui kutunza ndoa. Wakati biashara yako inafanya vizuri, zile zingine hazifanye vizuri, unaona hawa hawajui biashara. Eh? Wakati you are enjoying peace, wengine hawana peace, unaona je, ni washenzi. Hiyo mentality ni ya shetani. It's just a matter of time, shetani ata strike, atakupiga. Endelea kunyenyekea chini ya mkono mkuu wa Mungu, naye Bwana atakukweza. Biblia imesema kwa wakati wake. Kumbe kuna wakati wa Mungu. Nimependa ile mstari wa 9 imesema baada ya kuteswa kidogo Mungu atafanya nini? After a short while. After a short while Mungu atakusaidia, atakutoa hapo.
Kwa sababu unafaa ujue hata wale ndugu zako na dada zako around the world wanapitia the same suffering ile unapitia. Kanisani kuna mentality ile ambayo ni ya kishetani, na hii lazima iondoke kanisani. Watu wanafikirianga wakati amepata shida sasa ni shetani tu, wakati amepata shida sasa ameachwa na Mungu. Listen to me, however much anointed utakuwa, however much utasimama katika imani, lazima kuna wakati utapita katika maji mengi. Biblia imesema ndugu zako na dada zako wale around the world wanapitianga the same. Wokovu si mkate na siagi, nataka uelewe hivi. Kahoma kakiingia kidogo umeanza kukemea shetani. Eh? Si ni vitu ya kawaida tu. Endelea kumtumainia Mungu. Endelea kumwabudu Mungu. There are some things that you must go through. But even as you are going through them, remain faithful to God, remain humble to God. But there is an alert that the Bible is giving us. Inasema ya kwamba kuna adui. Kuna adui wenu ambaye kama simba anayenguruma anazunguka. Na wakati anazunguka anatafuta mtu wa kumeza. Sasa Biblia imesema ujichunge na huyo na umpinge. Ujichunge na huyo mwenye anazunguka akiguruma. Adui wa wokovu wote duniani ni mmoja tu, ni shetani, si jirani yako, si mother-in-law, si anybody. Kwa sababu kanisa tumekuwa na ile kisirani ya kukuja kuua maadui. Tuko na adui mmoja tu, anaitwa shetani. Unaona hata yule anakuroga, si yeye, there is a spirit behind what they are doing. Ukiona mtu ako so wicked, ukiona mtu ako so evil, ukiona mtu ako immoral, ukiona mtu is a drug addict, ukiona mtu ni mwizi, there is a spirit behind what they are doing. So si wao as a person, there is something in them ambayo inawasababisha kufanya ile ambayo wanafanya. So the spirit in them is our enemy, not them as a person. And that's why Jesus said, love your enemy, do them well. Of which kwa kanisa ya siku hizi it is very difficult, it is very hard. Why? Because we have not understood the concept behind what they are doing. What we have to fight is the spirit behind it. The spirit that is responsible for what they are doing. Once that spirit is dead, once that spirit imewaacha, hata hizo vitu walikuwa wanafanya zitaondoka zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa tulisahau kubadilisha watu, tukaanza kuwaua. Alienda wapi yule Mungu ambaye watu walikuwa wanahubiri waganga wanasarenda uganga wanaokoka? Leo hivi tunauanga waganga. Eh? Wewe hauamini unaweza ukahubiri injili na mganga akaleta nyungu zake akaokoka. Mchawi akasalimisha nyungu ya uchawi, akasalimisha nyoka na akaokoka. Huyo ndiye Mungu ambaye inafaa turudi kwake. Leo hivi tukijua mtu ako na nyoka, hata salamu waokovu hawatamsalamia. Kwa nini? Pepo ilisema huyo ana nyoka. Ni sawa. Sasa kama ana nyoka, so what? There is what we call the power of the gospel. Nguvu za injili. Na hiyo ndio injili ambayo Petro alihubiri na watu 5,000 wakaokoka. Mchawi ambaye alikuwa anajulikana country mzima, anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Simoni, akaokoka. Mchawi ambaye alikuwa anajulikana dunia mzima, Petro alihubiri maneno tu na akaokoka. There is a power that can save even the worst sinners. There is a power that can save even the sorcerers and the wizards, the witches. That is the power that we need.
Lakini tumetoka katika ile, sasa ni kuwaua na kuwaombea wakufe. Ilikuwa mahali juzi nikawa naambia watu, mimi niliacha kuomba watu wakufe. Hata wale ambao wananiroga na kunifanyia vituko zote. Nilisema siwezi kuomba wakufe. Kwa nini siwezi kuomba wakufe? Sasa kama alikuwa amenifunga nisijenge nyumba, wakati nitajenga hiyo nyumba si anafaa ione. Akishaiona atajua there is a God in heaven. Lakini sasa kama nilimuua na nimejenga, sasa hata kuna mtu inauma. Inafaa aone vitu kama hizo. So mimi nawaombea waishi sana. Na kitu ninaomba ya kwamba whatever they are doing against me will not prevail. And that God will change them. God will bring them unto repentance. Atawaleta hata katika toba, awafikirishe katika ile toba. Watu wasalimishe miungu, watu wasalimishe majini, watu wasalimishe nyoka, watu waache ukora, watu waache umalaya, warudie huyu Mungu. That is the power that we need. Not judging them, not condemning them, not separating ourselves from them, not isolation. We need the power of the gospel. So tuko na adui mmoja ambaye Biblia inasema resist him. You resist who? Not the witches, the devil. You resist the devil. Huyo ndio Biblia imesema. Lakini wakati unapitia mateso, imesema hivyo, ujue wengine duniani wanapitia the same. Ukikosa chakula, wewe si wa kwanza kukosa chakula. Kuna watu wamekosa chakula before hata uzaliwe. Walikosa chakula. Na hata baada yako kuna watu watakosa chakula. Ukikosa ndoa, wewe si wa kwanza kukosa ndoa. Kuna watu walikosa ndoa before you and after you, pia kuna watu hawatakuwa na ndoa. Ukikosa kazi, wewe si wa kwanza na wewe si wa mwisho. Bwana asifiwe. Naongea na watu. If you drop out of school, you are not the first one to drop out of school. Watu tulitoka, tuli drop out of school. Hatukukufa, leo tunahubiri. Na tena wewe hautakuwa wa mwisho. So in all these things, katika hali hizi zote zinastahili zimtukuze Mungu na stahili zisheki imani yako, astahili kukutingiza na kubadilisha msimamo wako na Mungu. Tumekuwa na wokovu kanisani ambao sasa inakuwa determined na circumstances zile ambazo tunapitia. A true believer, imani ya kweli ya mtu aliyeokoka haikui determined na circumstances na situations. Salvation is a choice. And if you chose to follow Christ, then you will follow him. Come rain, come sun. Watu kama kina Daniel, watu kama kina Meshach, Shadrach na Abednego wanamwambia mfalme, hata kama huyu Mungu hatatuokoa, hatutainamia hiyo. Si ati tutakosa kuinama kwa sababu tuko sure atatuokoa, hata asipotuokoa, msimamo ni ule. Sasa walienda wapi wokovu kanisani ambao wako na msimamo? Mimi hata nilale njaa, niliokoka. Nitaamka asubuhi nioge maji bila sabuni na niende kuabudu Mungu. Kwani sabuni na chai ndio imefanya nikaokoka? Never. Hata mke wangu akinisumbua nitaamka asubuhi nioge na niende kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. No matter what I go, nifungue biashara ianguke. Mimi kuna wakati nilichukua loan. Kuna wakati nilichukua loan nikaenda kufungua duka Gilbert. Walikuja usiku wakabeba kila kitu. Nikiwa tu pastor nimeokoka. Kila kitu. Nikaitwa asubuhi wameacha chumvi peke yake. Sasa na ni pesa ya loan jamani. Sasa mimi ndio watu wanakimbianga kwangu, pastor nimeibiwa niombe. Sasa nitakimbia wapi? Sasa hiyo ndio ilikuwa mwisho wa hiyo biashara. Nikafunga hiyo milango nikarudi nyumbani. Kung'ang'ana nilipe loan. Nimeokoka. Should I leave God because of that?
Na hiyo.